Ukipewa dakika kadhaa kama dakika moja umzungumzie Maunda kuanzia ulivyokuwa naye THT mpaka hivi sasa umauti unamkuta.
Maunda alikuwa ni rafiki mzuri. Mimi nimemfahamu Maunda baada ya kuletwa THT na marehemu Ruge Mutahaba nafikiri 2008. Baada ya mimi kutoa wimbo wangu wa kwanza, kwa sababu mimi wimbo wangu wa kwanza nimetoa 2007. 2008 Maunda akaja THT, aliletwa. Yaani hakuja kama wasanii wengine ambavyo tulienda tukaimba sijui nini, Maunda aliletwa na Ruge. From there tukajaribu ku create chemistry nzuri tu kati yetu, tukafanikiwa. Tukaanza kufanya kazi za kurecord za hapa na pale tukiwa pamoja kama team THT. Tulikuwa tunajua watoto, tunajua Maunda alikuwa ni mtu ambaye anapenda kula zake bata na nini, alikuwa yuko free sana. Nilichokuwa nampendea Maunda, na nafikiri ni katika marafiki wachache ambao nilipata kwenye maisha yangu, alikuwa hapendi kukuhamisha kwenye maisha yake, kukuhamishia kwenye maisha yake. Unajua mimi naweza nikawa rafiki yako alafu nikiingia kwenye maisha yako naanza kuyafuata maisha yako wewe. Yaani wewe ulikuwa kama ni mvuta sigara, sio kama ni nini, mla bata, sio yani nahamia kwako. Lakini Maunda aliniambia siku moja, ndio kitu ambacho mpaka kesho ninacho, aliniambia siwezi kukufanya wewe uje kwenye maisha yangu ambayo mimi nimezoea kuishi, lakini unaweza kubaki kwenye maisha yako ambayo unaishi, tukazidi kuwa marafiki wazuri. Na nafikiri ndio maana tuliendelea kuwa marafiki wazuri mpaka mauti alipomkuta.
Enzi za urafiki wenu, nataka uniambie moment gani sana unazikumbuka na kitu gani labda alikuwa akikwambia mara kwa mara.
Tukomae. Mwasiti, tukomae na mziki, yani tusikubali bana, tukomae. Yani ndio ilikuwa kauli yake kubwa sana. Na hata mkikaa naye, kwa sababu mimi mara nyingi sana hata tulikuwa tukitoka studio tukichelewa sana, Maunda alikuwa anakuja analala kwetu, tunalala naye kwetu, tunapanga asubuhi yake tunamkia wote THT, tunatoa taarifa kwa mzee Zoro bana, ilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo atalala huku, kwa hiyo akawa analala kwetu. Yote ilikuwa ni katika kukomaa kimziki zaidi, yani tushinde studio, tufanye kazi nzuri, tupate kazi nzuri, tupate platform kubwa ya sanaa yetu ya mziki Tanzania.
Uliwahi kupata nafasi labda pengine kurekodi nyimbo ya pamoja na Maunda Zorro?
Sasa naomba niwapeni story, na nafikiri nitaiongelea kwa mara ya mwisho leo. Mnaijua Nalivua Pendo. Nalivua Pendo ni wimbo ambao ulivyoletwa na Mzee Abu, alipewa mara ya kwanza kabisa kuimba ni Maunda Zorro. Ruge alimpa Maunda Zorro kwa sababu Nalivua Pendo ni wimbo ambao Ruge yeye ndo aliununua, akauleta center, akampa Maunda Zorro kwa mara ya kwanza. Ulivyorudi akasema hapana, mimi sijapenda alichofanya Maunda. Kumbuka bado mimi na Maunda hapo ni marafiki wazuri. Kwa hiyo imagine wewe unatolewa kitu kwako, afa anapewa jamaa hapa. Unanielewa? Inaweza ikavunja urafiki wenu completely. Lakini sisi hapana. Alivyovuliwa wimbo akasema hapana, Ruge akamwambia naomba wimbo aimbe huyu kwanza. Kwa hiyo ulivyoimbwa kwangu akapenda kilichotokea kwenye production yetu. Kwa hiyo from there wimbo ukawa wa kwangu, lakini sisi tuendelea kuwa marafiki wazuri tu. Umeelewa? So hivyo yani friendship iliendelea kuwepo, kuwepo na kuwepo. Na nafikiri pia chemistry kubwa ilikuja, mimi na Maunda tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, wiki moja. Kwa hiyo sasa mimi birthday yangu inaanza katika ile wiki. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ni mtu wa kwanza ananipigia simu. Mwanangu, najua kwako imeanza, kwangu inafuatia. Yaani kwa hiyo alikuwa ananikumbusha sana hivyo. So alikuwa ni mtu mzuri kwangu. Alikuwa ni rafiki mzuri sana kwangu of course. Na tumeishi vizuri sana. Tuna path tofauti, tulikuwa tuna maono tofauti ya kimziki pia na kijamii zaidi, umeelewa? Lakini tulikuwa tunaendelea bado kuwa ni watu ambao tunawasiliana na nini hivyo.
Asante.
Shukrani sana.
Pole sana.
Amin, amin.
Pia na watoto wake bado ni wadogo pia. Ni kazi ya Mungu, tunasema haina makosa, lakini kibinadamu inakuwa inatuumiza. Inatuumiza sana. Lakini nyingine inatupa funzo kwamba hizi ajali za barabarani, sisi wote kwa nyakati zetu tofauti, kila mtu unapokuwa barabarani unapaswa kuwa mwangalifu sana. Tunasema dereva sio wa gari lako peke yako. Una magari lililo mbele yako, linalokuja, lililo nyuma yako na pembeni, pembeni kote kote.
Unaangalia. Kwa hiyo tulizingatie hili. Yaani huu ni wito ambao nautoa kwa watu wote. Tuwe makini tunapokuwa barabarani, tuzingatie sheria za barabarani, lakini pia tuwe na utayari ama na uharaka wepesi wa kuobserve katika pande zote za barabara na maeneo yote, ili kuangalia uwezekano wa hatari yoyote iliyo mbele yako na uweze kuiepuka kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo umegusia hilo swala la ajali. Kuna mdau leo ametutumia message baada ya kifo cha Maunda, akasema madereva wa malori wamekuwa wakiendesha spidi sana huko Kigamboni na wengine wamekuwa wakisababisha ajali za vifo za watu wengi tu ambao ni wa kawaida ambao hawajulikani. Kwa hiyo wakawa wanatamani sana kusikia kauli yoyote kutoka pia kwenu serikali kuhusiana na hilo.
Tumeangalia hilo, tumeliona na tulishaweka mkakati wa kuanza kupitia doria. DTO kwa maana ya kamanda wa usalama barabarani kwa upande wetu wa Kigamboni amekuwa akifuatilia sana hilo. Usiku amekuwa na doria za mara kwa mara na timu yake katika maeneo mbalimbali, lakini linapotokea jambo tunajifunza kitu na tunaongeza mbinu nyingine mbadala. Kwa hiyo tutakaa tutaliangalia kwa undani zaidi, tunaweza kutumia njia gani ambayo itakuwa na wepesi na nzuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti hiyo hali, na kwa kuangalia hao wenzetu ambao ni hao madereva wa malori kwa nyakati hizo za usiku wanatembea spidi wakitokea wapi na uharaka huo unakuwa wa kuelekea wapi. Kwa hiyo tutajikita huku, lakini tayari tulikwishaanza kulifanyia kazi kwa kufuatilia.
Asante.
Nawashukuru jamani, poleni sana.
Sikia taarifa za msiba wa msanii mwenzako Maunda Zorro, ulikuwa wapi na pia ilikuwa saa ngapi?
Mimi taarifa nimezipata majira, yani ilikuwa night kali kidogo. Takriban sio saa 7, sio saa ngapi sasa. Kitu kama saa 7 hivi. Kuna jamaa wangu mmoja ambaye anakaa kidogo mazingira haya. Na yeye ni mwanasheria wangu, ambapo jana alikuwa katika mishemishe zake, ndio kuna kijiwe fulani katikati ameenda kupiga bata lake, akutana na ajali njiani. Na tukawa kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa muda huo. Bwana da, tunakutana na ajali moja mbaya hapa na mwenye gari hajatoka kabisa. Lakini anasikia kama ni msanii wa Bongo Flava, lakini sijajua ni nani. Sasa pia yeye mwenyewe hakukaa sana katika nani, katika hilo tukio. Kwa aliangalia kwa muda mfupi akaondoka zake. Na hatukujua ni nani kwa muda huo. Sasa asubuhi saa 4 ya leo ndo napata taarifa kwamba bwana, katika ile ajali ya jana aliyefariki ni Maunda. Kwa hiyo sema sababu msiba mzito. Na kwa sababu pia Banana ni jamangu wa karibu, yani mtu wangu wa karibu yani.
Sawa, Maunda Zorro ni mmoja kati ya wasanii wa zamani sana kama wewe pia Zedi. Ni watu ambao kwa Kiingereza tunaitaga ma legend. Ukaribu, ulishawahi kuwa na ukaribu na Maunda au alikuwa kama ni msanii kama wasanii wengine tu kwamba unajua Maunda Zorro ni msanii, Maunda anajua Zedi Anto ni msanii? Hamjawahi kuwa na ukaribu wote enzi za uhai wake?
Maunda alikuwa ni rafiki sana wa waifu wangu wa Binti Kiziwi kipindi ambacho niko naye, na ni rafiki yake mkubwa mpaka kesho. Sawa. Sasa Max, kwa ukaribu wa mazingira tulikuwa tunaishi katika mazingira ya mtaa mmoja town kule, kwa mazingira yake, yani namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri kwa nafasi fulani, japo sijaingia deep sana katika life history yake, anaishije, alikuwa anaishi wapi kwa kipindi hiki hapa, lakini nafahamu kwa sababu nimemfahamu kwa sababu alikuwa na ukaribu yani zaidi na wife wangu. Yeah.
Sawa, Maunda Zorro alikuwa na sound yake ambayo vijana wengi tulikuwa bado wadogo tulikuwa tunaipenda sana. This time hiyo sound imepotea. Labda unahisi kwenye Bongo Flava ni kitu gani ambacho kimepotea hasa?
Na unajua katika sanaa kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake, na huenda kwa kila mtu ana kitu ambacho ni cha pekee ambacho hakifanani na cha mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo mimi nasema Maunda ameondoka na flavor yake. Na kila sababu ukisema hivyo, watu wengine kila mtu anaweza akakava katika nafasi yake, lakini nasema Maunda ameondoka na flavor kwa sababu hata ukikaa ukisikiza kazi zake kwa wakati huu unagundua kwamba hata aina ya uimbaji wake ni tofauti na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hata kwa wakati huu labda. Sawa. Na pia kama ingesema labda amekomaa sana na sanaa, bado alikuwa na nafasi kubwa. Kwa sababu kwanza anatokea katika familia kubwa ya muziki, maanake kiushauri, kinini, kimipango, asingeweza kufeli kisanaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameondoka na uwezo wake binafsi ya.
Zaidi kumekuwa na kama sasa hivi tuite kama utamaduni. Mtu akiwa hai, of course mazuri yake au hustling zake na nini, sometimes watu wanaweza kazizimia data tu, wakazima taa wakawa wanaifanya kama hawazioni, lakini mtu tayari akipendwa na Mwenyezi Mungu, nikiwa namaanisha akifariki dunia, kila mtu anakuwa anazungumza.
Promo inakuwa kubwa.
Unahisi kwa nini?
Maximum hizi ni hali za ubinadamu, haziepukiki na ni vitu vya kawaida na popote pale tokee. Yaani mtu yote, mfano mtu ambaye yani ukisikia nadhani msiba wa mtu maarufu yeyote, Popote pale katika dunia hii, hata kama ikitokea mtu labda ni Muiraki lakini akawa maarufu kidunia, utasikia vitu vingi vinaongelewa kuhusu yeye, na hii ni kwa sababu mara nyingi siku zote kifo chenye unajua kifo ni alama fulani ambayo huwa mara nyingi inamgusaga kila mtu. Sawa, haijalishi kama mtu ni mbaya au ni mzuri. Kama ukiishi katika wema, maanake ukifa lazima ule wema wako utembee. Hii inakuwa ni kama nadhani, sijajua kuna siri gani, lakini hii huenda ikawa kama kuna malaika fulani ambao unajua ukishaondoka tayari kwamba ile kuna kitu fulani kinapungua, lakini kabla roho yako haijafika kwa Mungu, roho yako huwa inakuwa inatalii pia katika nani.
Inaitwa soul.
Sawa. Sasa katika hali ya kutalii nadhani ndipo hapa wema au ubaya wa mtu huwa unaweza kuongeleka zaidi. Yeah.